Zetu wanasumbuliwa na changamoto ya kuvuta kidogo, si ndio? Na ndugu Fegi, ndugu Ngisuji. Na najua Ngisuji. Ngisuji na hamna mtu anajua Ngisuji ni nini? Wewe ugoro. Sasa uzuri mimi nilikuwa navuta sigara na nilikuwa natumia Ngisuji. Kwa hiyo najua vyote na nikafunguliwa. Ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Kama alinifungua mimi, maana yake atawafungua na hawa ndugu. Si ndio? Kwa sababu Yesu aliponya wote. Magonjwa, madhaifu, maradhi. Yesu ni yeye yule yule. Na yuko wapi? Good. Ndio hiyo. Yuko wapi? Huyu ndugu ni kitu inasumbua. Si ndio? Na akivuta watamu inakata kiu. Sawa? Na hataki. Na Yesu naye hataki. Kwa vinywa vya watu wawili jambo linafanya nini? Linathibitika. Na mimi ni watatu, kwa hiyo na mimi sitaki. Unaona? Kwa hiyo yeye hataki, Yesu hataki, mimi sitaki, Roho Mtakatifu hataki, Mungu Baba hataki. Anayetaka ni shetani peke yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kiu ya sigara ndani ya mwanao na ilaani na iamuru iondoke, haina nafasi ndani yake, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Kiu na kuamuru ondoka. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huna mamlaka kukaa ndani yake. Thank you Jesus. Ngoja Bwana Yesu ashughulikie dakika moja. Hallelujah. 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 Baba, natoa tamko katika jina la Yesu Kristo, mwanao yuko huru kutoka katika kiu na utumwa wa kuvuta sigara. Amen. Kibiriti kwa washa. Ladha ikoje? Unasikiaje? Mbaya. Ndio hiyo hapo. Haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakata kiu ya ugoro. Huu utumwa nasema mwisho leo katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio sehemu ya kukaa ugoro. Anatakiwa anywe kutoka katika mto wa uzima katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza kwamba yuko huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante. Fungua. Unakulaga au unanusa? Unakula? Weka kidogo mdomoni. Lete habari. Hauna ladha yote. Tema tusione aibu. Hauna ladha yote. Una uhakika? Sasa uko unakula kitu cha ajabu namna kina ladha.
Hallelujah. Asante Yesu.